الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: أعظم ما أمر الله به التوحيد. Jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid. Yaqulu wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid wa huwa ifradu Allah bil ibada. Na jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid. Na tauhid ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: قوله رحمه الله أعظم ما أمر الله به التوحيد، يقول هذا مهم جدا. Aliposema jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid, anasema hii ni muhimu sana. Lianna at-tauhida a'zamu ma amara Allah bihi, kwa sababu tauhid ndio jambo kubwa aliloliamrisha Allah. Kullu al-awamir allati amara Allah biha kulluha ba'da at-tauhid. Anasema Sheikh Al-Fauzan hafidhullah, amri zote alizoziamrisha Allah zote ni baada ya tauhid. Baada ya kuamrisha tauhidi, halafu ndizo zipo zikafuatia amri nyingine alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu al-awamiri allati amara Allah biha kulluha ba'da at-tauhid, amri zote alizoziamrisha Allah zote ni baada ya tauhid. Ad-dalilu ala anna a'zama ma amara Allah bihi at-tauhid qawluhu ta'ala wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Dalili ya kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid ni neno lake Allah mtukufu, wa'budu Allah, mpwekesheni Allah, wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe naye kitu chochote. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, hadhihi al-aya fiha 10 huquq. Aya hii ya Suratu Nisa aya ya 36 ina haki 10. Hadhihi al-ayatu fiha 10 huquq, aya hii ina haki 10. Walihadha tusamma ayata al-huquq al-ashara, kwa hiyo inaitwa aya hii aya ya haki 10. Awwalu hadhihi al-huquq haqqu Allah subhanahu, haki ya kwanza katika haki hizi 10 ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, mpwekesheni Allah na msimshirikishe na yeye kitu chochote. Hii ni haki ya kwanza. Wabilwalidaini ihsana, hadha huwa alhaqu athani, na kuwafanyia wema wazazi wawili, hii ni haki ya pili. Haki ya pili ambayo ni wajibu kwa kila mtu ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Wabidhil qurba, hadha huwa alhaqu thalith, na wenye undugu hawa ni, hii ni haki ya tatu. Jamaa zako ndio wabidhil qurba. Wabidhil qurba hadha huwa alhaqu thalith. Halafu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anawaelezea hawa dhil qurba, asema wadhaul qurba humul ladhina tajmauka bihim qarabatun nasabiyyah min jihati al-abi au al-ummi, wenye undugu ni wale ambao unakukusanya wewe na wao undugu wa kinasaba kwa upande wa baba au kwa upande wa mama. Hawa ndio dhaul qurba, jamaa zako ambao humul ladhina tajmauka bihim Qarabatun nasabiyya, ni wale ambao unakukusanya wewe na wao undugu wa kinasaba, min jihati al-abi au al-ummi, kwa upande wa baba au mama. Halafu anatoa mfano kal abai, kama kina baba, wal ajdadi, na kina babu, wal a'mam, na maami hawa ndugu zake baba, wal ammat, na mashangazi ndugu zake wa kike baba, wal akhwal, na akhawal wajomba, wal khalat, na khalati wale ndugu zake mama, wal ikhwa wal akhawat, na ndugu wa kiume na ndugu wa kike, wa auladul ikhwati wal akhawat, watoto wa ndugu wa kiume na watoto wa ndugu wa kike, wa auladul a'mam, na watoto wa maami, wal ammat, na watoto wa ammat, watoto wa shangazi. Haulai hum dhawul qurba lahum haqqul qaraba, hawa ndio dhawul qurba, wana haki ya undugu. Kama mtu ana jamaa zake hawa na ana uwezo, basi ni haki yao awasaidie, ikiwa ana uwezo wa kuwasaidia wote. Ikiwa hana uwezo wa kuwasaidia wote, asaidie wale ambao atakuwa na uwezo nao. Lakini hawa ni katika jamaa wa kila mtu ambao wana haki ya usaidizi. Waliyatama, na mayatima. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba walyatama. Alyatama alaitamu min almuslimin, mayatima katika Waislamu. Wa hum kullu man mata abuhu wa huwa saghir, yatima ni kila mtu ambaye baba yake amefariki na yeye bado ni mdogo, walam yablugh, na hajabaleghe. Huyu ndio yatima. Yatima amefiliwa na baba yake, mtoto amefiliwa na baba yake kabla hajabaleghe yule mtoto ndiyo yatima. Wasara bihajatin ila man yasuddu masadda abihi fi riayati hadha tifli tarbiyatan wa infaqan wa qiyaman bimasalihihi. Wasara bihaja, akawa na uhitaji wa atakayekaa mahali pa baba yake, atakayezuia pale mahali pa baba yake, fi riayati hadha tifli, katika kumlea mtoto huyu, tarbiyatan, malezi, wa infaqan, na kumpa chakula, wa qiyaman bimasalihihi, na kumsimamia masalihi yake, kumsomesha na kila kitu anachokihitajia wakati wa utoto wake, wa raf'i ma yadhuruhu, na kuondosha kila kitu ambacho kinamdhuru. Liannahu laysa lahu abun yahmihi wa yunfiqu alayhi wa yudafi'u anhu, kwa sababu hana baba wa kumlinda na kumpa chakula na kumtetea. Fahuwa bihajatin ila man yusaiduhu, mtoto huyu ana haja ya mtu atakayemsaidia. Liannahu faqada abahu wa ailahu, kwa sababu yeye amekosa baba yake na familia yake. Walahu haqqun fil islam, na ana haki katika Uislamu. Mayatima wana haki kwa Waislamu wenzao, hata kama si wazazi wao. Wazazi wao, mzazi wao ameshakufa baba yao, kwa hiyo ana haki kwa Waislamu wamsaidie yatima, hata kama mtu si jamaa yake, yule baba yake si ndugu yake wala si rafiki yake, lakini mtoto yatima ana haki kwa Waislamu wamsaidie. Ndio walahu haqqun fil islam, ana haki katika Uislamu. Almuhimu anna Allah badaaha bihaqihi subhanahu wa ta'ala, muhimu ni kwamba Allah amezianza haki hizo zote 10 kwa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wala tushriku bihi shay'a. Kwa hiyo Allah amezianza haki hizi 10 kwa kuanzia haki yake wa'budullah, mpwekesheni Allah. Kwa hiyo ameianza haki yake kutokana na umuhimu wake mkubwa.
Qawluhu wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe naye kitu chochote. Lam yaktasir ala qawlihi wa'budu Allah, hakufupiza kusema wa'budu Allah peke yake, lianna alibadata la tasihhu ma'a shirki wala tanfa'u. Hakusema wa'budu Allah akaachia hapo hapo, bali alimalizia wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Lianna alibadata la tasihhu ma'a shirki wala tanfa, kwa sababu ibada haisihi pamoja na ushirikina wala hainufaishi, haifai ibada hiyo. Wala tusamma ibada illa idha kanat khalisatan lillahi azza wa jalla, wala haiitwi ibada isipokuwa ikiwa ni safi kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ndio inaitwa ibada. In kana maaha shirkun fa innaha la takunu ibada, ikiwa uko pamoja na ibada hiyo ushirikina, hiyo haitakuwa ni ibada. Mahma at'aba al-insanu nafsahu fiha, vyovyote mtu atakapoitaabisha nafsi yake katika ibada hiyo, maadamu ina ushirikina, si ibada tena hiyo. Kwa hiyo qarana al-amra bil ibada binnahi ani shirki idh la tasihhu al-ibadatu ma'a wujudi shirki abada. Allah amekutanisha kuamrisha kumpwekesha pamoja na kukataza ushirikina, kwa sababu ibada haisihi pamoja na kupatikana ushirikina abadan, haisihi abadan milele ibada, yani tauhid pamoja na ushirikina, ibada pamoja na ushirikina, ibada hiyo haisihi abadan. Kwa ndio maana Allah akasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Qarana al-amra bil ibada binnahi 'ani shirki idh la tasihhu al-ibadatu ma'a wujudi shirki abada. Amekutaniza kuamrisha ibada, kuamrishwa tauhid na kukataza ushirikina, kwani ibada haisihi pamoja na kupatikana ushirikina abadan. Kwa hiyo tauhid na shirki ni vitu havikutani, ni vitu havikutani. Hawezi kuwa mtu ni muwahid halafu hapo hapo anafanya ushirikina, ile tauhidi inaondoka kabisa, anabaki ni mshirikina. Kama la tajtamiu sunnatu ma'al bid'a, kama hivyo isivyokusanyika sunna na bid'a. Haiwezekani mtu ni mtu wa sunna halafu afanya bid'a, la, inabaki huu ni mubtadi', sunna inafutika pale. Hadha dalilun ala qawli sheikh a'zamu ma amara Allahu bihi at-tauhid. Hii ndiyo dalili ya kauli ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid, haithu inna Allaha badaa fi ayatin kathira minha hadhihi al-aya, kwa sababu Allah ameanza katika aya nyingi, ameanza na kuamrisha hiyo tauhid. Katika aya hizo ni aya hii hiyo, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a ya suratu Nisa. Wa minha, katika aya hizo ambazo aliamrisha alianza kuamrisha tauhid, qauluhu ta'ala wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha Mola wako kuwa msimwabudu isipokuwa yeye peke yake. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Qadha inakuja kwa maana amara, pia inakuja kwa maana hakama, pia inakuja kwa maana nyingine. Kwa hiyo ameamrisha Mola wako kwamba msimwabudu mwingine yoyote, msimpwekeshe isipokuwa yeye. Fabadaa subhanahu wa ta'ala bitauhid. Hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa tauhid. Wa hadha yadullu ala annahu a'zamu ma amara Allah bihi. Hii inafahamisha Kwamba tauhid ndiyo jambo kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq. Sema njooni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, nisome aliyoyaharamisha Mola wenu kwenu, alla tushriku bihi shay'a, kwamba msimshirikishe na yeye kitu chochote, wa bil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi kuwafanyia wema, wala taqtulu auladakum min imlaq, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha dalilun ala ma yati anna a'dhama ma naha Allahu anhu shirku. Hii ni dalili ya yanayokuja kwamba kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Tumeeleza kwamba kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid na kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Fa idha kana a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid fa innahu yajibu an yabda al-insan bita'allumi al-aqida qabla kulli shay'in. Ikiwa jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid, kwa hiyo ni wajib mtu aanze kujifundisha aqida kabla ya kila kitu. Aanze kwanza kujifundisha aqida kabla ya ilmu nyingine yoyote. فإذا كان أعظم ما أمر الله به التوحيد فإنه يجب أن يبدأ الإنسان بتعلم العقيدة قبل كل شيء. Ikiwa kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid, hiyo ni wajib mtu aanze kujifundisha aqida kabla ya kila kitu. Al-aqidatu hiya al-asas, aqida ndiyo msingi. Fayajibu an yabda biha bitaallumi wat-ta'lim, ni wajibu kuianza hiyo aqida kwa kujifundisha na kuifundisha. At-taallum ni mtu kujifundisha mwenyewe, taalim ni kufundisha watu. Kwa ni wajibu kuianza aqida kwa kujifundisha mtu na kufundisha watu wengine. Wa an yudawima ala tadrisiha, na adumu kuifundisha na kuisomesha hii aqida. Wa bayaniha linnas, na kuibainisha kwa watu. Liannaha hiya a'dhamu ma amara Allahu bihi, kwa sababu hiyo aqida ndiyo jambo kubwa aliloliamrisha Allah. Falaisa min almunasib au falaisa min almunasib an taj'alaha akhir alashya, si katika kitu munasib kuijalia akida ndiyo mwisho wa vitu vyote, au la yu'bau biha, au ni kitu ambacho hakijaliwi aqida. Lianna al'an hunaka du'atan yazhaduna fi ta'limi at-tauhid wal aqida, sababu sasa hivi kuna maduati ambao wanawacha kujifundisha tauhid na aqida. Hunaka unasu nibtulu bihadha, kuna watu wameonjwa kwa jambo hili, wamepewa mtihani wa kutojifundisha tauhid na aqida na pia kutoifundisha. Falaysa min almunasib an taj'alaha akhira alashya au la yu'bahu biha, si katika munasib, jambo munasib kuifanya aqida kwamba ni jambo la mwisho au ni jambo ambalo halijaliwi. Lianna alana hunaka du'atan yazhaduna fi ta'limi at-tauhid wal aqida, sababu sasa kuna maduati ambao wanawacha kujifundisha tauhid na aqida. Hunaka unasu nibtulu bihadha, kuna watu wameonjwa na kupewa mtihani wa hili kwamba hafundishi tauhidi wala hajifundishi tauhid.
Walianna al-ikhlala biha ikhlalun bid-dini kullihi, na kwa sababu kuiharibu aqida ndiyo kuharibu dini yote. Mtu akiharibu aqida ndiyo ameharibu dini nzima. Fayajibu al-inayatu biha, kwa ni lazima kuitilia umuhimu hii aqida kwa kuisoma na kuifundisha aqida, sababu ndiyo msingi. Wama huwa tauhid, na ni ipi hiyo tauhid? Hal huwa an tuqirra bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi wa yumit? La. Asema hivi aqida. Je, aqida ni kukiri na kukubali mtu kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha? Hii ndio aqida, ndio tauhid? La. Sheikh asema hapana. At-tauhidu huwa ifradu Allahi bil ibada. Tauhid ni kumpwekesha Allah kwa ibada, kwamba unamwabudu yeye peke yake, la sharika lah. Hii ndiyo tauhid. Sio tauhidi kukiri kwamba Allah ndiye aliyeumba kila kitu, Allah ndiye anayeruzuku, Allah ndiye anayehuisha na kufisha. Sio hiyo tauhid. At-tauhidu huwa ifradu Allahi bil ibada. Tauhid ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. Lianna Allah qal wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi. Waqala ahlu tafsiri ya'budun ay yuwahidun, wanipwekeshe. Fafassaru tauhida bil ibada, wameifasiri tauhid kwa ibada. Idhan fatauhidu huwa ifradu Allahi bil ibada, kwa tauhid ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. Walaysa huwa al-iqraru bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumitu al-mudabbir. Sio tauhid ni kukiri kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kutengeneza mambo ya watu. Lianna hadha mawjudun fil fitar, jambo hili ni lenye kupatikana katika maumbile ya mtu. Kila mtu anajua na kukiri kwamba Allah ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha. Maujudun fi uquli luqala, jambo hili lipo katika akili za wenye akili. La yujadu aqilun fi dunya ya'taqidu anna ahadan khalaqa as-samawati wal arda ghayru Allah. Hakuna mwenye akili ulimwenguni anaitakidi kwamba kuna yoyote ambaye ameumba mbingu na ardhi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu asiyeitakidi hivyo. Kila mtu anaitakidi hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. La yujadu ahadun fil alami kulli, hapatikani yoyote katika ulimwengu wote. Wama fihi min al-kuffar wal malahida, na vilivyo ndani yake katika makafiri na malahida. Malahida ni wale munharifun, kuffar. Kuffar munharifun ndio malahida. Hakuna yoyote katika hao ya'taqidu anna ahadan min albashari khalaqa bashara, hakuna yoyote katika hao, iwe ni makafiri au ni Waislamu, hakuna yoyote anaitakidi kwamba kuna yoyote katika watu ameumba mtu. Hakuna hiyo, hakuna yoyote anayesema hivyo kwamba kuna mtu kaumba mtu mwingine, kamuumba yeye. Watu wote wanaitakidi na kukiri kwamba Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza wale washirikina wa zamani nani aliyewaumba, wanasema ni Allah. Kwa hiyo la yujadu aqilun fil alami ya'taqidu anna basharan yakhluqu basharan insanan yamshi ala al-ardi wa yatakallam wa ya'kulu wa yashrabu.
Hapatikani mwenye akili yoyote, mwenye akili ulimwenguni anaitakidi kwamba mtu amemuumba mtu mwingine, mtu kabisa anatembea juu ya ardhi, anazungumza, anakula, anakunywa. Sio robot. Robot lilikula lini? Lila kitu gani? Mihogo? Halili kitu chochote robot, wala halinywi. Sasa yule si mtu yule, maji mashine mashine tu, si mtu. Hal yujadu aqilun ya'taqidu hadha? Je, kuna mtu anapatikana mwenye akili anayetakidi hivi? Hakuna. Allah anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Hivi wao wameumbwa min ghairi shay'in, kutokana hakuna kitu chochote, yani wamejiumba wenyewe kwa wenyewe. Am humul khaliqun, au wao ndio wenye kuumba, au wameumba mbingu na ardhi. Bal la yuqinun, bali hawaamini haya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu. Hakuna yoyote anayeweza kuumba kama Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Tauhidur rububiyya mawjudun fil fitri wal uqul. Tauhidur rububiyya ipo katika maumbile na katika akili. Tauhidur rububiyya ndiyo hiyo kuitakidi kwamba Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye mwenye kuhuisha, Allah ndiye mwenye kufisha. Hiyo ndio tauhidur rububiyya. Hii maujudun fil fitri wal uqul, ipo katika maumbile ya kila mtu na katika akili. Lakinahu la yakfi biduni tauhidi al-ibada, lakini hiyo tauhidur rububiyya haitoshi bila tauhidi al-ibada, wa huwa ifradu Allahi bil ibada, kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. Kwa tauhidur rububiyya haitoshi, kwa sababu wale washirikina wa zamani pia walikuwa wakiamini tauhidur rububiyya, lakini haikuwaingiza kwenye Uislamu, wamebaki katika ushirikina na ukafiri wao, kwa sababu walikataa tauhidul ibada ambayo ndio tauhidul uluhiyya, walikataa wakabaki katika ushirikina wao na ukafiri wao. Walihadha qala Sheikh, at-tauhid huwa ifradu Allahi bil ibada, tauhidi ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Walaysa huwa ifrad Allahi bil khalqi warizqi wal ihya wal imata, sio tauhid ni kumpwekesha Allah kwa kuumba na kuruzuku na kuhuisha na kufisha. Lianna hadha shay'un ma'ruf, hili ni jambo linajulikana, kila mtu anakiri. Wala takfi tauhidu rububiyya fi ta'rifi tauhid, haitoshi tauhidu rububiyya katika kuielezea tauhid. Ikiwa unataka kuelezea tauhid, maelezo yake moja kwa moja ni ifradullahi bil ibada. Hii ndiyo tauhid. Huwezi ukaelezea tauhidi ukaelezea kwamba al-iqraru bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit al-mudabbiru. Hiyo sio tauhidi hiyo. Qawluhu rahimahullah, wa a'dhamu ma naha Allahu anhu ash-shirku, jambo kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Jambo kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Hadhihi faidatun adhima. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hii ni faida kubwa. Lianna ba'dha an-nas ya'taqiduna anna hunaka ashya'a hiya a'dhamu al-jaraim, sababu baadhi ya watu wanaitakidi kwamba kuna mambo mengine ndiyo madhambi makubwa sana, ndiyo makosa makubwa sana. Wa a'dhamu ma naha Allahu anhu, na ndiyo makubwa alikubwa aliloyakataza Allah.
Fayaqulu, anasema arriba huwa a'dhamu almuharramat, riba ndiyo jambo kubwa katika mambo yenye kuharamishwa. Azina huwa a'dhamu almuharramat, zina ndiyo jambo kubwa katika mambo yaliyoharamishwa. Wanasema hivyo. Walidhalik yurakizuna ala nahi ani riba wa ani zina wa an fasadi al-akhlaq. Kwa hiyo wanafanya tarkiz na kutilia mkazo kukataza riba na kukataza zina na kukataza akili, uharibifu wa akili, yani tabia mbaya. Walakin la yahtamuna biamri shirki, hawashughuliki, hawatilii umuhimu jambo la ushirikina. Wala yuhadhiruna minhu, wala hawatahadharishi na ushirikina. Wahum yarauna nnasa waqi'ina fihi, na hali wao wanawaona watu na wenye kuingia katika ushirikina, lakini wanaona riba ndio dhambi kubwa zaidi au zina ndio dhambi kubwa zaidi. Wanawacha jambo hili la kukataza ushirikina, wakiliona kwamba ni dogo kuliko dhambi ya zina au dhambi ya riba. Hadha min aljahli alazim bishariati llahi subhanahu wa ta'ala. Sema hii ni katika ujinga mkubwa wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajui sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hao walio na mawazo hayo. Fa'adhamu ma naha Allahu anhu huwa shirku, kwa jambo kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Fahuwa a'dhamu min riba, shirki ni kubwa zaidi kuliko riba. Wa a'dhamu min shurbil khamri, na ni kubwa zaidi kuliko kunywa tembo. Wa a'dhamu min as-sariqa, na ni kubwa zaidi kuliko kuiba. Wa a'dhamu min akli amwali nnasi bilbatil, na ni kubwa zaidi shirki kuliko kula mali za watu kwa batil. Wa a'dhamu min alqimari walmaisir, na shirki ni kubwa zaidi kuliko kamari. Alqimari walmaisir maana kuliko kamari. Huwa a'dhamu almuharramat, shirki ndiyo kubwa ya mambo yenye kuharamishwa. Wadalil qawluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sema njooni nisome aliyoyaharamisha Mola wenu kwenu. Kwanza, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Pili, wabilwalidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi wawili, kuwafanyia wema. Wala taqtulu auladakum min imlaq, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msikurubie mambo machafu yaliyodhihiri katika mambo hayo na yaliyojificha. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, msiue nafsi aliyoiharamisha Allah isipokuwa kwa haki. Dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun, hayo nyi Allah anakuhusieni, la'allakum ta'qilun, ili mpate kufahamu. Wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, wala msikurubie mali ya yatima isipokuwa kwa njia ambayo ni nzuri. Ila akhir alayat. Wa hadhihi alayatu tusamma bilwasaya alashri, aya hizi zinaitwa nyasia 10. Hii ni aya ya Suratul An'am. Ile tuliyopita alhuququl ashara, ile ni Suratul Nisa. Hii ni Suratul An'am. Hii ina alwasaya al-ashr, nyasia 10. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana ila akhir hadhihi al-ayat. قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم إلى قوله وصاكم به لعلكم تعقلون. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله هذه المحرمات، haya mambo yenye kuharamishwa, badaaha Allahu biqawlihi alla tushriku bihi shay'a, Allah ameanza kwa kusema kwake msimshirikishe na yeye kitu chochote. Fadalla ala anna shirka huwa a'dhamu ma naha Allahu anhu, hii inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo jambo kubwa alilolikataza Allah. Wa fi surati al-Isra qala Allahu ta'ala la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula, usijalie pamoja na Allah mola mwingine, fataquda madhmuman makhdhula, ukawa ni mwenye kukashifiwa au ni mwenye kulaumiwa, makhdhulan, mwenye kudhalilishwa, mwenye kukoseshwa nusra. Huna badaa binnahi ani shirki, ameanza kukataza ushirikina. Wa khatamaha binnahi ani shirki, pia akaishilizia aya kwa kukataza ushirikina. Faqala wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura, usijalie pamoja na Allah mola mwingine ukatupwa katika jahannam, hali ya kulaumiwa, hali ya kufukuzwa, madhura, hali ya kufukuzwa. Fadalla ala annahu a'dhamu ma naha Allahu anhu. Kwa hiyo hii inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo jambo kubwa alilolikataza Allah. Hadha yadullu ala qawli sheikh wa a'dhamu ma naha Allahu anhu shirku. Hii inafahamisha kauli juu ya kauli ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah aliposema wa a'dhamu ma naha Allahu anhu shirku, kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Wa fi alhadithi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila ayu dhanbi a'dham qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ayu dhambi a'dham, ni dhambi gani kubwa zaidi? Qal, Mtume akajibu an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumfanyia Allah mshirika na hali yeye ndiye aliyekuumba. Ni kumfanyia Allah mshirika au mpenzi, wa huwa khalaqaka, na hali yeye ndiye aliyekuumba. Hii ni dhambi kubwa sana. Qila thumma ayu, kisha akaulizwa tena kisha dhambi gani? Qala an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ni kumuua mtoto wako kwa kuogopea kula pamoja na wewe. Ndio ile aya ya Allah, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kwa hiyo pili, an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, na kumuua mtoto wako kwa kuogopea kula pamoja na wewe. Qila thumma ayu, kisha akaulizwa tena kisha ni ipi? Qala an tuzania halilata jarik, ni kuzini na mke wa jirani yako. Hii ni katika madhambi makubwa sana. Antuzania halilata jari, ni kuzini na mke wa jirani yako. Kwa sababu gani imekuwa ni kubwa zaidi, dhambi kubwa zaidi kuliko zina nyingine? Kwa sababu yule jirani yako ni mtu ambaye mnaelewana, anakuamini wewe, unamwamini na yeye anakuamini, mnasaidiana mara nyingine pale kwa sababu ya ujirani. Sasa kuzini na mke wake, hili ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallam ametanguliza ushirikina kwanza. Kwanza ametanguliza ushirikina kwanza, ndio halafu akafuatishia an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, kisha akafuatishia na antuzania halilata jarik.
Wa anzala Allahu tasdiqa dhalik fi qawlihi walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Allah ameteremsha kusadikisha hayo neno lake, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, Allah akiwasifu waja wake wema katika Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, akaanza aya hiyo kuwasifu waja wake wema, akafikia walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawaabudu pamoja na Allah mola mwingine, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah, wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki, wala yaznun, wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, anayefanya hayo atakutana na madhambi makubwa na adhabu kali. Fabadaa bishirki, Allah ameanza ushirikina fi qawlihi an taj'ala lillahi niddan ay sharikan wa huwa khalaqaka, kumjalia Allah mshirika na hali yeye Allah ndiye aliyekuumba. Waqala huwa a'dhamu dhunub, akasema Mtume hiyo ndiyo dhambi kubwa sana. Liannahu suila ayu dhambi a'dham fabadaa bishiriki, sababu Mtume aliulizwa ni dhambi ipi kubwa sana, akaanza ushirikina. Waqala sallallahu alayhi wasallam ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Qila wama hunna ya Rasulallah, akaulizwa ni yapi hayo ya Rasulallah? Qal ashirku billah, kumshirikisha Allah na kitu kingine, kwanza hilo. Wasihir, na uchawi. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Ila akhiri hadha alhadith, mpaka mwisho wa hadithi hii. Badaaha bishirki, Mtume ameanza mambo haya saba yenye kuangamiza, ameanza kwa ushirikina. Fadalla ala anna shirka huwa a'dhamu dhunub, kwa hiyo hiyo inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa kuliko madhambi mengine. Walidhalik fa inna almushrika la yadkhulu aljannata abada, kwa hiyo ndiyo maana mshirikina haingii peponi milele. Ikiwa atakufa na ushirikina haingii peponi milele. Qala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah anasema hakika mambo yalivyo, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia pepo, haingii. Wa ma'awahu an-nar, na makazi yake ni moto. Wa mali dhalimina min ansar, yani washirikina hawana wenye kuwanusuru. Almushrik la yaghfiru Allahu lahu, mshirikina hamsamehe, kama alivyosema Allah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine, dhambi hiyo haisamehe ikiwa mtu atakufa na ushirikina. Lakini akifanya ushirikina alafu akatubia taubatan nasuha, Allah anamsamehe. Kabla hajafa mshirikina akatubia taubatan nasuha, akawa ni muwahid, anampwekesha Allah, akawacha ushirikina wake, Allah anamsamehe. Lakini akifa na ushirikina wake, Allah hamsamehe na wala pepo haioni, huyo ni motoni milele. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini anasamehe mambo yaliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Madhambi mengine yote Allah anayasamehe kwa anayemtaka, lakini dhambi ya ushirikina, mtu akifa na ushirikina Allah hamsamehe. Lakini mtu akifa kwa mfano ana dhambi ya zinaa na hajatubia, akafa na dhambi ya zinaa au akafa na dhambi ya kunywa tembo bila kutubia akafariki, huyu tahta almashia, huyu yuko chini ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa adhabahu wa inshaa afa anhu ghafara lahu, akitaka Allah atamwadhibu na akitaka atamsamehe, maadamu dhambi hiyo si ushirikina. Lakini mshirikina akifa na ushirikina wake Allah hamsamehe katu. Fadalla dhalika ala tahrimi aljannati ala almushriki, hiyo inafahamisha kuharamishwa pepo mshirikina. Mshirikina pepo imeharamishwa kwake. Wa anna Allaha la yaghfiru lahu, na Allah hamsamehe. Wadalla hadha ala anna shirka a'dhamu dhunub, hii pia inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi zote. Lianna dhunuba ma ada shirka qabilatun lilmaghfira, kwa sababu madhambi mengine isiyokuwa ushirikina yanakubali kusamehewa. Madhambi mengine ma ada shirka qabilatun lilmaghfira, madhambi mengine isiyokuwa ushirikina ni yenye kukubali kusamehewa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine, lakini anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Yakulu Sheikh Al-Fauzan, fazina wasariqa wa shurbu al-khamri wariba kulluhu dakhilun tahta al-mashia, in shaa Allahu ghafara li sahibihi wa in shaa adhabahu. Zina, wizi, kunywa tembo, riba, yote haya yanaingia chini ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu amekufa hajatubia na madhambi haya makubwa, anakuwa tahta almashia. Allah akitaka atamsamehe mwenye madhambi hayo na akitaka atamwadhibu, maadam si ushirikina. Amma shirku fa innahu la yughfaru, ama ushirikina hausamehewi. Hakama Allahu annahu la yaghfiruhu, Allah ashahukumu kwamba hasamehe ushirikina. Wakadha al-asi, vile vile asi. Wa in kana indahu kabair duna shirki fa innahu la tuhramu alayhi aljanna, maaluhu ila aljanna. Asi, mtu asi ikiwa ana madhambi makubwa duna shirki, si ushirikina, huyu haiharamishi kwake pepo. Fa innahu la tuharramu alayhi aljanna, huyu haiharamishi pepo kwake. Maaluhu ila aljanna, huyu marejeo yake ni peponi. Imma an yaghfira Allahu lahu min awwali wahla wa yudkhilahu aljanna, wa imma an yukhraja minan nar ba'da ta'dhibihi wa yudkhala aljanna. Huyu asi ikiwa ana madhambi makubwa ambayo si ushirikina, huyu haiharamishi kwake pepo na marejeo yake ni peponi. Sasa ima Allah atamsamehe mara ya kwanza tu, atamsamehe na amtie peponi, na ima an yukhraja minan nar, atolewe motoni baada taadhibihi, baada ya kuadhibiwa, wa yudkhala aljanna, na kutiwa peponi. Almu'min mahma kana minhu min alfisqi walmaasi allati duna shirki fa innahu la yaqnatu min rahmatillah wala yuhramu min aljanna. Muislamu vyovyote atakavyokuwa asi, ambayo maasi ambayo ni chini ya ushirikina, huyu hakati tamai na rehma ya Allah muislamu huyu, wala hanyimwi kuingia peponi, haiharamishwi pepo kwake. Wa huwa dakhilun tahta almaghfirah Bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Muislamu huyu anakuwa chini ya maghfira kwa kutaka kwa Allah azza wa jalla. Akitaka atamsamehe mara ya kwanza tu bila kumwadhibu, amtie peponi, na akitaka atamwadhibu kwa kiasi cha maasia yake, halafu atamumtoa katika moto amuingize peponi, kwa sababu amekufa katika tauhid, hakufa katika ushirikina. Amma almushrik fa innahu mahrumun min dhalika kullihi waliyadhu billah, ama mshirikina huyo ananyimwa na hayo yote, waliyadhu billah. Fadalla ala anna shirka huwa a'dhamu dhunub, hiyo inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Qala ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndiyo dhulma kubwa. Waqala subhanahu wa ta'ala, waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine huyu amezua dhambi kubwa. Waqala ta'ala, waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine huyu amepotea upotevu wa mbali. Kullu hadha yadullu ala anna shirka a'dhamu dhunub, yote haya yanafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa kuliko madhambi mengine yote. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wa idha kana ash-shirku a'dhama adh-dhunub fa innahu yajibu 'ala al-ulama wal-muta'allimin an-nahyu 'anhu wat-tahdhiru minhu. Ikiwa ushirikina ndiyo dhambi kubwa kuliko zote, ni lazima kwa maulama na wanafunzi kukataza ushirikina na kutahadharisha watu na ushirikina. Wa alla yaskutu ani tahdhiri min ashirki, wasinyamaze kutahadharisha ushirikina, wasinyamaze, wawatahadharishe watu ushirikina. Wa annahu yajibu jihadu lmushrikin maa alqudra, na pia ni lazima kuwapiga jihadi washirikina pamoja na uwezo. Ikiwa mtu ana uwezo au dola lina uwezo, lipigane na washirikina, liwamalize washirikina, kama jahadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyopigana jihadi Mtume sallam na hawa washirikina. Qala ta'ala, faqtulu lmushrikina haithu wajadtumuhum, waueni washirikina popote mtapowapata. Wakhudhuhum, wakamateni, wahsuruhum, wadhibitini, waqudu lahum kulla marsad, kaeni kwao kulla marsad, kila njia wakalieni, muwakamate, muwamalize. Fayajibu tahdhiru min ashirki, kwa ni lazima kutahadharisha ushirikina, wa bayanuhu linnas, na kuubainisha ushirikina kwa watu, hatta yajtanibuhu, ili wajiepushe na ushirikina. Hadha alladhi yajib, hili ndio ambalo linapasa. Ama an yuskata ani shirk, ama kunyamaziwa ushirikina. Wayutraka nnasu yahimuna fi ibadati ghairi llah, na watu wakawachwa wanaingilia katika kuabudu wasiyekuwa Allah. Wahum yaddauna lislam, na huku wao wanadai Uislamu. Wala ahada yanha, hakuna yoyote anayekataza ushirikina. Wala ahada yuhadhiru, hakuna yoyote anayetahadharisha ushirikina. Fal amru khatirun jidda, mambo yenyewe, jambo lenyewe ni hatari sana. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, hunaka nasun yattajihuna ila an-nahyi an ar-riba waz-zina wa fasadi al-akhlaq, hadhihi umurun muharrama wa fiha fasad, lakini ash-shirka a'dhamu. Asema kuna watu wao wanaelekeza kukataza riba, wanakataza riba, wanakataza zina na tabia mbaya. Haya ni mambo yenye kuharamishwa la shaka, na yana uharibifu, lakini ushirikina ni mkubwa zaidi. Falimadha la yahtamu binnahi ani shirk watahdhiri min ashirk, kwa nini hatilii umuhimu kukataza ushirikina na kutahadharisha ushirikina?
Wa bayani ma yaqau fihi kathirun minan nas fi shirki al-akbar wa hum yad'una al-islam, na kuweka wazi wanayoingia wengi katika watu katika ushirikina mkubwa na hali wao wanadai Uislamu. Kwa nini hawabainishi hayo? Limadha hadha at-tasahul fi amri shirki wataghafuli anhu? Sheikh Al-Fauzan anasema kwa nini kusahilisha huku wepesi huu, tasahuli hii wanaofanya baadhi ya maduat katika jambo la ushirikina na kughafilika nalo, watarki nnasi yaqauna fi, na kuacha watu wanaingia katika mambo ya ushirikina. Walulamau mawjudun, maulamaa wapo, bali yaishuna ma haulai wayaskutuna anhum, bali wanaishi na hao washirikina na wanawanyamazia. Alwajib an yuttajaha awalan au an yattajiha awalan ila an-nahi an hadha al-khatar al-azim alladhi fataka bil ummati fatkan dhari'an. Asema wajib ni mtu kuelekeza kwanza au mwanawachuoni kuelekeza kwanza kukataza hatari hii kubwa ambayo fataka bil ummati fatkan dhari'an, yani imemaliza umma kumaliza kwa hatari. Kullu dhanbin dunahu fahuwa ahwanu minhu, kila dhambi isiyokuwa ushirikina hii ni nyepesi kuliko ushirikina. Kullu dhanbin dunahu fahuwa ahwanu minhu, kila dhambi iliyo chini ya ushirikina hii ni nyepesi kuliko ushirikina. Walwajibu an yubda bil ahammi fal aham, wajib ni kuanzwa ile muhimu zaidi kisha inayofuatia hiyo muhimu zaidi. Ni mawqif mazuri au?